Kwa majina naitwa Paulina William Sijaona, ni miongoni mwa watiania wa udiwani viti maalumu Songea mjini. Nimechukua fursa hii kuwashukuru viongozi wote wa mkoa waliohusika kuchakata fomu zetu na viongozi wa wilaya waliohusika kikamilifu katika kuchakata fomu zetu. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwao kwa kuniona na kuniteua na kuniona kwamba ninafaa kwenda kusimama katika kinyang'anyiro. Ninawashukuru wote kwa sababu waliliona jina langu likarudishwa katika mchakato na mimi nikasimama kikamilifu katika kuomba kura. Lakini kwa bahati mbaya kura zangu hazikutosha.
Na uchaguzi ulikuwaje? Labda kuna changamoto zote zilijitokeza kwenye uchaguzi, yani nataka kujua uchaguzi ulikuwa wa aina gani?
Asante ndugu mtangazaji. Uchaguzi ulikuwa ni mzuri, uchaguzi ulikuwa ni huru na wa haki. Uchaguzi haukuwa na matatizo matatizo, uchaguzi ulikuwa ni mzuri sana. Yaani ni uchaguzi ambao sijawahi kuuona kwa jinsi ulivyokuwa huru na ulivyosimamiwa kikamilifu, hakuna longolongo. Yaani ni uchaguzi ambao yani umetulia. Kwa kweli hakuna mgombea yoyote ambaye ataleta malalamiko ya kulalamika kwamba oh, uchaguzi haukuwa mzuri, uchaguzi ulikuwa na matatizo. Hicho kitu hakuna katika uchaguzi wetu wa Songea mjini. Yaani ni uchaguzi ambao ulifanyika, uchaguzi mzuri na ni bora na wa haki.
Unadhani ni kwa nini uchaguzi ulikuwa wenye amani na wa haki ulio bora? Unadhani nini, yani ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ya viongozi wetu walitengeneza miundombinu bora ya kusimamia uchaguzi na maelekezo mazuri kwa wasimamizi wa uchaguzi na maelekezo kwa wagombea na wapiga kura kwa ujumla.
Sawa, umesema hapo awali kwamba kura zako hazikutosha. Unadhani kwa nini kura zako hazikutosha?
Na mimi ni mgombea niliyotokea katika jumuiya ya wazazi, nikaenda kugombea UWT. Mara nyingi katika viongozi wetu wa juu hawana matatizo, wa wilaya, wa mkoa wako safi, maana jumuiya zote ni za kwao, wanazilea. Lakini tunapozunguka katika makata yetu sehemu mbalimbali tukitafuta kura, tunakutana na changamoto nyingi. Tunaonekana kama sisi wazazi yani ni wageni, ni watu tuliovamia jumuiya nyingine kuja kugombea. Kwa hiyo hatupewi ushirikiano wa kutosha. Lakini sisi wenyewe tukijiamini kwamba sisi wote ni wa Chama cha Mapinduzi na sisi wote tunaijenga nyumba moja, hatukurudi nyuma, tuliendelea kusimama na mchakato, endelea kutafuta kura, hatimaye kufikia siku ya uchaguzi. Ndio maana kura zetu hazikutosha kwa sababu yani hatukupewa ushirikiano wa kutosha kwenye kata mbalimbali.
Unamaanisha nini kusema kwamba labda nyinyi mlikuwa ni kutoka katika jumuiya ya wazazi, kwamba kwa maana labda hauna kadi labda ya UWT labda kama katika jumuiya hiyo pia?
Asante ndugu mwandishi. Kwa kweli, kwanza kama hauna kadi ya UWT huwezi kugombea upande wa UWT. Utagombea UWT kama wewe pia ni mwanachama wa chama ni mwanachama wa UWT na uliyelipa ada. Mimi nina kadi nne. Nina kadi ya vijana, nina kadi ya chama, nina kadi ya wazazi, nina kadi ya UWT. Kwa hiyo nina kadi nne nimekamilika na zote niliziweka mezani kuonyesha kwenye mchakato wetu, maana ulikuwa unataka lazima uwe na kadi zako zote ulizonazo. Kwa hiyo ile tu kutokana kwamba mimi ni kiongozi, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi wilaya. Sasa unavyojieleza wewe ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wazazi wilaya, unapokwenda kugombea UWT unaonekana kama umeenda nyumba nyingine tofauti na nyumbani kwenu. Kwa hiyo hiki kitu kimetujengea ugumu fulani katika uombaji wa kura. Viongozi wale wa kata ambao ni wakubwa waliwakonvinsi wadogo kwamba kuto kutoa kura kwetu kwa sababu sisi tumetoka sehemu nyingine, wasimame zaidi na UWT wenyewe.
So unawaambia nini? Una neno lako labda unalotaka kusema?
Asante ndugu mwandishi. Neno langu ninalotaka kusema ni kwamba tunaomba viongozi wetu wa juu, tunamuomba na mama atakapotoa nafasi nyingine, basi hata sisi wa jumuiya ya wazazi mama aweze kututengenezea vizuri miundombinu yetu ya jumuiya ya wazazi ili jumuiya yetu iweze kuheshimika, tupate viti vyetu hata kama ni vitatu, hata kama ni viwili ndani ya jumuiya ya wazazi.
Kadhalika hata vijana, kadhalika na wao UWT wawe na viti vyao. Hivi viti vya pamoja sisi tunaotoka jumuiya nyingine inakuwa ni vigumu, kwa sababu hatupewi ushirikiano wa kutosha na wale viongozi waliopo katika matawi na kata. La kuongezea kwamba ninawaasa viongozi ambao wameshinda katika mchakato huu wa viti maalumu wasimame katika nafasi zao wakitafuta kura za Chama cha Mapinduzi, ili tukihakikishie Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo, ili wao waweze kwenda sasa kuzishikilia nafasi zao. Maana tukilegalega katika kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, viti vyetu vitapungua. Ili viti vyetu viendelee kubaki vile vile 7, basi ni lazima tusimame, tujifunge mikanda kwa hali na mali, tukubali kutumika katika Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha ushindi wa kishindo katika Chama cha Mapinduzi. Sina mengi ya kusema. Kwanza nimefurahi kwa kukuona ndugu mwandishi kuja kuzungumza na mimi, lakini sina jingine la kusema kwamba hapa tupo katika mpambano. Oktoba tunatiki, mama yetu kipenzi ni mitano tena. Kwa hiyo tunahakikisha ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Haturudi nyuma, hatulegi, hatudelay delay, tunahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.